Siku mbili ya tarehe 26 na 27 Novemba 2022 limefanyika jukwaa la kimataifa la matendo ya Kikatoliki, chombo kinachokusanya na kuratibu vyama vya matendo Kikatoliki duniani kote, kwa kuadhimisha mkutano wake wa 8 ukitanguliwa na mkutano wa kimataifa. Hatua Katoliki, shauku kwa ajili ya ubinadamu uliopyaishwa katika Kristo, ndiyo ilikuwa mada kuu katikati ya hafla hiyo ambayo ilifanyika kwa muda wa masaa mawili wa alasiri mtandaoni na ana kwa ana kwenye ukumbi wa Almida Barelli katika jengo la Domus Mariae jijini Roma. Shughuli hizo zilifunguliwa mchana saa 8 kamili tarehe 26 na Rafaeli Angel Corso ambaye kwa sasa ni mratibu chombo hicho cha matendo Katoliki na Giuseppe Notarstefano, rais wa kitaifa wa chama hicho cha matendo Katoliki Italia. Katika ufunguzi wao wa kwanza walisikiliza ujumbe wa video kutoka kwa Kardinali Kevin Farrell, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha. Mwenyekiti huyo aliwasalimu waliokuwapo na waliounganishwa mtandaoni, akikumbusha kwamba wao walichagua mada ya mkutano wao isemayo Hatua Katoliki, shauku kwa ajili ya ubinadamu uliopyaishwa katika Kristo. Chaguo la kutumia neno shauku katika kufafanua utume wa chama cha matendo Katoliki ni la ujasiri katika ulimwengu wetu usio na dini. Sio jambo la kawaida hata kidogo kwa hadi ya kidini ya kuhamasisha shauku. Ikiwa tunafikiria juu yake leo hii, kwa idadi kubwa ya watu, mambo ambayo huamsha shauku ni yale yote yanayohusiana na mtu binafsi: kusafiri, sanaa, michezo, uwezekano wa kufanya kazi, na kwa hivyo kuwa na ustawi mkubwa zaidi, kuwa na mahusiano ya kiuchumi, kihisia na kimapenzi. Haya ni mambo ambayo huchochea shauku fulani, kwa sababu kwa namna fulani ulisha umimi. Kardinali Kevin alisema, leo hii tunashuhudia kukimbia kuelekea ubinafsi. Inaonekana kwamba tunatafuta kile tu ambacho ni cha nyanja finyu ya kibinafsi na kile kinachohusiana na wakati huu, kwa kitu ambacho hutoa kuridhika sasa tu na kwa ajili yangu binafsi. Kwa upande mwingine, kile kinachojenga mahusiano na ambacho kinaacha alama kwa jamii na akiangalii mambo ya hapa na pale, bali kinacholenga kuweka misingi ya maisha bora ya baadaye ya kwetu na kwa wengine, kwa bahati mbaya kinaamsha masilahi madogo sana. Kwa maana hiyo, mkuu wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha akiendelea, aliwatia moyo washiriki hao kwamba katika uso wa haya yote wanaweza kuelewa vizuri kwamba ni ujasiri na dhidi ya sasa kuzungumza juu ya shauku, na zaidi ya yote kuunganisha shauku hiyo na ubinadamu kupyaishwa katika Kristo, kwamba hakuna kitu kizuri zaidi kuliko kujiweka katika utumishi wa Bwana na kazi yake ya kubadilisha na kuokoa watu, kujisikia kama wajumbe wa upendo wa Mungu, vyombo vya neema yake, kufikia kila moyo, kugusa kila roho, kufanya upya kila uwepo. Ndiyo kweli inaweza kuwaamsha watu wengi, hasa vijana, kutoka katika sintofahamu na hata kutokujali. Tunapotambua kwamba sisi Wakristo tumechaguliwa na tumeitwa na Bwana kwa ajili ya utume wa ulimwengu wote, na kwamba imani yetu ni hazina ya hekima, furaha na upatanisho ambayo tunaweza kushiriki na wengine. Je, tunawezaje kutohisi shauku ya kufanywa upya kuwa wanadamu katika Kristo? Aliuliza swali lake na kuhitimisha. Kwa maana hiyo, katika hitimisho la mkutano huo wa 8, nchi wanachama wa chama hiki cha uratibu wa vyama vya matendo ya Kikatoliki ulimwenguni walichagua katibu mkuu ambaye ataongoza shughuli za FIAC kwa miaka mitatu kuanza 2023 2026. Kwa wahusika wapya wa chombo hicho walitumiwa ujumbe na matashi mema kutoka kwa Papa Francisco, ambaye pia aliwasalimia washiriki wa mkutano huo waliokuwa Roma kabla ya sala ya Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa Mtakatifu Petro Dominika tarehe 27 Novemba 2022.
Mwimbieni na kumshangilia